Huku maandamano yakiendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini siku ya Alhamisi, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema kuwa hakutakuwa na mazungumzo yoyote yatakayofanyika kati ya serikali na Raila Odinga kwa msingi wa kuunda serikali ya nusu mkate. Bwana Gachagua alisema mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga yatakuwa ya kulenga kujiuzulu kwake kwenye siasa. Haya yalijiri huku Marekani ikiingilia kati na kufanya mazungumzo na mkutano na viongozi wa mrengo yote miwili. Mwanahabari wetu Elias Muchina amezama katika taarifa hizo na ametuandalia.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa mjini Mombasa siku ya Alhamisi katika hafla ya kuzindua rasmi safari ya mabaharia 500 wanaojiunga na kampuni za meli kote ulimwenguni. Aliingilia siasa na hapo alisisitiza kuwa hawatafanya mazungumzo na kiongozi wa Azimio Raila Odinga.
The great people of the Coast region, the country is very impressed by your focus on hard work. The people of the Coast region have made a conscious decision that elections are over and this is the time to work.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya Rigathi Gachagua kufanya mkutano na seneta wa Delaware kule Marekani, Christopher Coons, katika jaribio la rais wa Marekani Joe Biden kuingilia kati mzozo uliopo baina ya upinzani na serikali ya Kenya Kwanza, huku Gachagua akisisitiza kuwa maandamano haya ya Raila ni bure na hivyo Raila anataka kuingia katika serikali. Coons pia alikutana na Raila Odinga huku ikisemekana hakukuwa na maelewano, na sasa inasemekana serikali ya Marekani inataka kumleta Rais William Ruto kwenye meza ya mazungumzo.
We have told our international partners who are pushing us to sit with Raila Odinga. We have told church leaders who are telling us to sit with Raila Odinga that we are willing to sit with him, but not to discuss his forceful entry into government. We are telling our friends that we cannot violate the Constitution. Our Constitution has no provision for Raila Odinga to come into government through the back door. And we are telling our friend, our elder Raila Odinga, the only way to get into government is through the ballot. There's no other way.
Akizungumza akiwa ughaibuni, Rais William Ruto alisisitiza kuwa serikali yake iko mamlakani kulingana na taratibu za katiba ya nchi.
Some of you are concerned about what's going on in Nairobi, what's going on in Kisumu. Let me promise you that we are going to take care of that situation. Kenya is a country of the rule of law, all right? And as responsible citizens and as president, I will ensure that everybody's property, it is my duty, everybody's property, everybody's business, everybody's hustle is protected, and the lives of the people of Kenya are protected.
Viongozi walioandamana na naibu rais walisema hawataki maandamano mjini Mombasa.
Nataka kutuma ujumbe. Wajua hapa Mombasa, Your Excellency, umeingia, hakuna maandamano. Hiyo upuzi tuliwachia watu wako na upuzi. Hapa Mombasa hatutaki hiyo maneno. Na tuliwaambia tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Msitujaribu, msitupime imani kukuja kutuletea vurugu hapa. Hapa watu wamekomaa, wanajua ni serikali gani imeregesha bandari. Hawa watu wanapiga kelele kule Nairobi kwa sababu wako na constituency mbili peke yake, Kisumu na Kibera. Hawana constituency nyingine Kenya nzima.
Nikiripotia Darubini ya Wiki, jina langu ni Elias Muchina.